Asije akaingiwa tamaa yule mwenye maradhi ndani ya moyo, moyo wake ulishafisidika. Ndio maana Waislamu wa leo, nauliza swali, hivi tunaweza kusali rakaa moja moja ngapi? Rakaa moja, ndani ya rakaa hiyo tusitoke kabisa kwa fikra zetu, inawezekana? Mtihani mkubwa. Rakaa hii moja, rakaa ngapi? Moja. Wewe ukianza kusali imeshakuja sijui deni la benki na installment ya gari na sijui gari service imeshafika 5,000 na sijui nikimtoka hapa nitaenda nani sijui City Center si rakaa moja hiyo, sijui zingekuwa mbili zitakuwaje? Ndio inakuja sasa. Kabla hapo ilikuwa hayapo kabisa. Sasa angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ma min muslimin yatawadda fayuhsinu alwudu, hakuna muislamu yote yule atatawadha na akaleta udhu ulio mzuri, Thumma yusalli rak'atayn, akasali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Muqbilun alayhima biqalbihi, akazikabili hizo rakaa mbili kwa moyo wake, wa wajhihi, na uso wake. Ina maana alipoingia katika sala moyo wake upo pale na uso wake umeelekea wapi? Akhira. Alivua dunia pamoja na viatu nje ya msikiti. Alipovua viatu akaivua na dunia akaacha huko huko. Sasa atakayesali rakaa mbili za namna hii, anasema sallallahu alaihi wasallam, illa wajabat lahu aljanna. Rakaa mbili, ndugu zangu Waislamu, ni nyingi. Ujitahidi jihadi, usali rakaa mbili wewe uzikabili kwa moyo wako na uso wako uwe akhira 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 mpaka uzimalize. Inawezekana? Inawezekana. Anakuambia kabisa leo ukienda kuzisali, leo ukienda kuzisali, au useme sasa hivi nikitoka hapa naenda kusali, unajua itakayotokea wakati tunasali utanikumbuka mimi, yule shehe kasema hizi rakaa za namna hii, tayari umeshatoka katika sala. Sallu ala Muhammad. Ishakuja katika nini, yule shehe amesema tukisali sala mbili bila kutoka katika kwa fikra zetu, sasa tumeshatoka. Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo tafuta siku, mimi nimeshasahaulika. Sallu ala Muhammad. Nauliza swali ndugu zangu Waislamu, nauliza swali muhimu sana. Hivi katika ibada muhimu ni uwingi wa ibada au uzuri wake? Anayesali rakaa 20 na anayesali rakaa 4 ni sawa sawa? Kwa idadi nani kasali sana? Wa 20 kuliko 4. Lakini anayesali rakaa 20 pa, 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 kiri yuko mazoezini shekhe, yuko gym. Na anayesali rakaa 4 amechukua wakati wake, kasoma sura za kutosha nini nini nini. Ndio maana wanasema katika kisa, Mwenyezi Mungu anajua ukweli wake kisa hiki. Wanasema kuna jamaa alikuwa siku moja amesalishwa. Sasa hiyo sala ikawa refu ajabu. Sasa mwisho wa sala, yeye sio hafidh wa Qur'an, anaenda kuuliza, anauliza wale jamaa wa msikiti pale, na ni mgeni, ndio ataendelea kusali katika msikiti huo. Sasa anauliza wenyeji wa pale, sasa jamani, hivi huyu imamu leo katu, mbona sala ilikuwa refu hivi? Mbona kasoma sura gani huyu? Anasema, akaambia amesoma sura al-Baqara. Sema hii sura al-Baqara ndio refu hivi? Kwa basi kwa taarifa yako, huyu shekhe kesho anasoma sura al-Fil. Akasema basi siji kabisa. Ikiwa Baqara mdogo namna hii, ng'ombe. Ikiwa ng'ombe mdogo namna hii, sura yake refu namna hii, tembo itakuwa vipi kesho? Siji na hama msikiti. Kwa sisi leo watu wa leo hasa tunashughulika sana na wingi wa ibada, lakini hatushughuliki na kuzitengeneza ibada zetu. Namkuta hasa mwanamke wa umma ana makaratasi bandari, bandari la madua, anasoma mpaka anakaukiwa sauti, sauti haitoki tena, amezisoma haraka haraka, na kumbe katika makaratasi yake yale ana karatasi hili moja limekusanya dua zote. Unajua sisi Waswahili tunachekesha saa zingine, Tunachekesha sana. Unajua katika yale makaratasi yale inakuwa saa zingine kuna maelezo ya dua. Anasema Allahumma hadina fi man hadait, amin. Wa'afina fi man afait, amin. Iqlib as-safha, amin. Hadha ad-du'a yuqra'u ba'da salat al-fajr, amin. Hii dua inasoma baada ya salat al-fajr mara tatu, amin. Hata ile maelezo ya dua tunasema amin kwa sababu hatujui Kiarabu. Kwa hiyo tujifunze Kiarabu ndugu zangu Waislamu. Sallu ala Muhammad. Sasa wale ndugu zangu Waislamu walioghafilika, wameghafilika na nini?
Sio dunia. Wameghafilika wakafikiri kwamba wingi wa ibada ndiyo kizuri kuliko kuzitengeneza ibada zenyewe. Hawa watu wana makosa makubwa. Nyewe wenyewe au tumekubaliana mimi na nyie kwamba sio wingi wa ibada bali ni uzuri wake. Anayeripua msahafu yule, anayejisifu yule, nimemaliza Ramadhani iliyopita mimi, wewe misahafu 10 usinichezee. Ukimuuliza swali, basi tuhadisie kisa cha Nabii Musa katika sura Al-Kahfi. Ala, kumbe Nabii Musa ametajwa katika sura Al-Kahfi, eh? Ala, si umehitimu mara 10 wewe? Kumbe anakuambia Nabii Musa katajwa katika sura Al-Kahfi. Ambia naam, katajwa. Basi karudia tena kusoma. Bora kuliko ni huyu, ni bora yule asoma inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika kwa hatua kuliko yule anaripo anaimba Qur'ani hajui, hakumbuki la bismillah na sadaqallah. Ndugu zangu Waislamu, tushughulike na uzuri wa ibada kuliko wingi wake. Na hapa sisahau kwa wale ambao wamejisahau na ninawaamsha. Kuna mmoja hasa watu walioendelea katika umri, sasa hivi ni watu wazima. Utakuta wengine wanasali, lakini wanasali ile sala waliofundishwa na mwalimu Jumanne au mwalimu cha usiku miaka hiyo iliyopita. Huyo mwalimu alivyomfundisha ndio anavyosali hadi leo. Kama yule mwalimu alimfundisha makosa au yule aliyemfundisha, hata kama sio mwalimu alimfundisha kosa, anaendelea na sala ile ile. Na leo anaona haya kusema kwamba mimi nina makosa fulani katika sala, na akija kuambiwa na watu, ala, kuna sala mpya. Na nyinyi mavijana wa siku hizi hivi kuna sala mpya, manake mnataka kutufanyia na dini mpya naona sasa kwa hizo ndevu zenu. Astaghfir. Kumbe ile sala aliyofundishwa yeye. Anasema mmoja katika mashehe, nimesafiri na wanawake 80. Wangapi? 80. Wanawake wote hawanasali bila takbiratul ihram, ambayo ni nguzo katika sala. Bila hiyo sala haijaenda, haiwi sawa. Na miaka wengine wameshazeeka, wanasali bila takbiratul ihram. Kwa hiyo kila mtu nasema moyo wake lazima umtume aitengeneze ibada kuliko kufanya wingi wa ibada. Kisha ndugu zangu Waislamu, lazima ujue kwamba ibada za moyo ni nzuri zaidi na ndizo anazoziona zaidi Mwenyezi Mungu kuliko ibada za viungo. Na ujue kwamba moyo wako ndio kitu kikubwa na kizuri zaidi kuliko vyote katika mwili wako. Na ndio kwa moyo, ndugu zangu Waislamu, kwa moyo ndio wanatofautiana baina muumini na munafiki. Unafiki maana yake nini? Uoneshe mbele za watu yale yaliyokuwa kinyume yaliyo ndani ya moyo wako. Ufanye mtu wa tasbihi, mtu wa hivi, lakini moyo wako, yani wewe saa zingine unakuta mtu anacheka na wewe lakini ndani ya moyo wake unasema nini? Nikimpatia fursa huyo atanikoma. Lakini mbele uso wake anakuchekea chekea tu, moyo wake huyu ndio unafiki, ndugu zangu Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza uhakika huu katika Qur'ani. Asema qalat al-a'rabu amanna, mabedui wamemwijia Mtume akasema ya Rasulullah, sisi tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi qul lam tu'minu, waambia hamjaamini, walamma yadkhul al-imana fi qulubikum qulu aslamna. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam qul lam tu'minu, semeni hatujaamini, imani bado haijaingia moyoni, walakin qulu aslamna, mmesilimu tu, semeni tumesilimu. Walamma yadkhul imana fi qulubikum, imani bado haijaingia katika nyoyo zenu. Kumbe imani sio kwa viungo. Wewe angalia, muone mtu anayesali kuliko watu wote na anafanya ibada za kila aina, kama amebeba ndani ya moyo wake kutafuta sifa za watu, huyo ana maradhi katika moyo. Ibada zote unazoziona wewe zote zinakwenda kwa Allah sifuri sifuri. Na mtajua kwa hadithi leo kwamba watu wa aina hii motoni wanapelekwa na ibada zake. Kwa hiyo kuna vyombo viwili ndugu zangu Waislamu vinabeba vitu. Aya hii inatueleza kama kuna vyombo viwili. Alislamu alania, Uislamu ni kila mtu anatangaza Uislamu, mimi Muislamu, I am a Muslim, eh? Mimi Muislamu. Wal imanu fil qalb, imani iko wapi? Moyoni. Ndio maana Mtume alikuwa anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu anaashiria moyo wake mara tatu.
Ucha Mungu uko wapi? Asema ha huna, ha huna.